Mheshimiwa Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi, ukimwakilisha mwenyekiti wa mkoa na viongozi wote ngazi ya mkoa, mwenyekiti wa wilaya na viongozi wote ngazi ya wilaya mpaka ngazi za hapa tulipo kwa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa viongozi wa kiserikali mkoa na wilaya, ndugu zetu wana Rufiji, wana CCM, waheshimiwa wabunge wateule na madiwani wateule mliopo, ndugu zetu wanahabari, viongozi wa dini, wazee wa Rufiji, salamu alaikum. Sokole, sokole. Inawezekana nimeisema Kizanzibari lakini mmenielewa. Ndugu zangu, kwanza niungane na wengine kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kufika Rufiji leo salama, lakini zaidi ametujaliwa kufana kwa mkutano wetu. Tuseme alhamdulillah. Ndugu zangu, niwashukuru na nyinyi. Nishukuru uongozi wa mkoa na wilaya kwa maandalizi mazuri na mapokezi mazuri, lakini maandalizi makubwa ya mkutano huu. Hongereni sana. Niwashukuru wananchi kwa kujitokeza kwa wingi na kuja kutusikiliza. Nimeambiwa juzi kulikuwa na rangi ya zambarau hapa, lakini ilikuwa na watu watatu. Hiyo ina maana kwamba Rufiji mnasema rangi ya zambarau tutavaa na tutakula zambarau, lakini kwa watu aha. Hongereni sana. Ni hivyo hivyo kwa rangi nyingine zikipita hapa. Rufiji ibaki kuwa ya kijani na manjano. Rufiji oye! Ndugu zangu, tuko kwenye safari ya kuomba kura, na mimi namshukuru Mungu kwamba mwaka huu nimefika Rufiji. Mwaka 2015 nilitaka sana kufika Rufiji, lakini ratiba ikanibana. Mwaka huu nisingefika, nisingefanya vyema kwa sababu ifuatayo. Muungano oye! Oye, muungano oye! Leo hii hapa nimeona kunachezwa ngoma kutoka Zanzibar, lakini pia nikaona wanangu wa Kizanzibari wako hapa, na ningependa wote kama wapo watoke hapa mbele muwaone. Wale wote walotoka Zanzibar watoke hapa mbele waonekane. Na wengine wako kule wanakuja. Kuna mama lao nilikuwa sijamuona kama yupo. Yaani kwa mimi wazungu wanasema, wa makunduchi wanasema hii ni surprise. Yaani wamenishangaza, wamenishtukiza. Nimewakuta hapa. Ama kweli tumbo halitupi mwana, ndugu zangu. Kuwepo kwao hawa wote wamemsindikiza, wengine mtoto wao. Huyo aloshika picha na mwingine geuka wakuone. Hawa ndio wamama waliomzaa mke wa Mchengerwa. Na hawa wengine ni wadogo zake na dada zake. Hawa wote wamekuja kumsindikiza mama Mchengerwa hapa jimboni kwa mzee na kusaidia kuomba kura. Muungano oye! Hawakuja wenyewe, wameamua waje na utamaduni wa kinyumbani na ngoma yao mmeiona hapa. Nawashukuru sana ndugu zangu, karibuni sana Rufiji, na nawashukuru kwa jitihada mlioiweka. Asanteni sana. Ndugu zangu, mmetupa mbunge anaitwa Mchengerwa. Mchengerwa nimeuliza maana yake nini? Nikaambiwa ni mtu anayejengewa jengewa ili jambo liwe. Na kwa bahati nzuri watu wa Rufiji, huyu Mchengerwa wenu hamkumpa tu jina, lakini mmempa na mdomo wa kuweza kushawishika kweli ajengewe.
Na mtu wa kwanza aliyenishawishi kumjengea ni mimi niliyempa mwanangu. Nimempa mwanangu ije aje kusaidia kuijenga Rufiji. Naona mkitizama hizo picha mlizoshika na mama alipojulishwa hapa, mtaona kwamba kweli huyu ni huyu. Rufiji oye! Lakini pili, anatumia mdomo wake kutushawishi tena serikali tumjengee jengee. Haya yote aliyoyasema hapa, wabunge wengine huwa hawawezi kutumia mdomo wao, elimu yao, uwezo wao, wakaweza kushawishi sekta mbalimbali za kiserikali na zikaweza kweli kuja na kumjengea. Kwa hiyo mmempa jina, lakini na jina limeingia ndani ya mtu, analifanyia kazi Mchengerwa, na inshallah tutachengera hivyo hivyo, tutaendelea kuchengera chengera. CCM oye! Sasa kabla sijaendelea, nikupeni salamu za Mheshimiwa Rais ambaye ni mgombea wetu. Mheshimiwa Rais anawashukuru sana kwa kuwa naye vizuri kwa miaka 5 hii tulio nayo. Mmempa ushirikiano mzuri, mmekuwa watulivu, mmeweka amani na utulivu, na kwamba kila tukileta fedha za miradi, miradi ilikuwa inatekelezwa, na msingekuwa watulivu miradi ile isingetekelezwa. Mchengerwa leo angeshindwa cha kusema hapa nini kimetekelezwa. Lakini kwa sababu mlikuwa watulivu, madiwani walikuwa watulivu, fedha ikatumika vizuri, leo tunasema Rufiji ina maendeleo yale tuliyoyapata mpaka sasa hivi. Rufiji oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anawashukuru sana kwa imani mliompa, lakini na ushirikiano mliompa, akaweza kufanya aliyoyafanya. Anasema kwa pamoja tulitekeleza na tumeweza. Sasa kwa pamoja vile vile tusonge mbele, tuangalie mbele, twende mbele. Na hatutakwenda mbele miaka 5 ijayo kama hatukupita vizuri kwenye kura hii inayokuja kesho kutwa. Lazima tupite kama hizo. Niseme nilikuwa namsikiliza mbunge wenu hapa, mambo yote aliyoyasema kuanzia ukusanyaji wa mapato. Na nataka niwaambie kwenye halmashauri nyingine, wilaya nyingine, hawasemi hili la mapato. Unaambiwa tu tumejengewa mashule, vituo vya afya, nini, mapato wanabana kimya. Lakini Mchengerwa amesema kwamba mmeweza kunyanyua mapato kutoka bilioni 1 na kitu mlipogaiwa wilaya mbili, na kwa sababu taifa limeleta mradi mkubwa Rufiji, na kwa sababu yeye ni mwanasheria ameweza kupekenyua kipengee gani atumie mpaka mradi ule uchangie Rufiji. Sasa mtapata bilioni 5 kila mwaka. Hii mradi utakapomalizika ni bilioni 20, ni pesa nyingi kweli kwa Rufiji. Hichi chuo cha VETA mlichokisema mnaweza mkakijenga kwa pesa hizi. Rufiji oye! Lakini amezungumzia pia masuala ya elimu, hatua kubwa imepigwa, afya, hatua kubwa imepigwa, kilimo vivyo hivyo. Lakini nataka niwaambie katika ilani yetu ya uchaguzi kwa kipindi kinachokuja tumesema tutakwenda tena kwa kasi kubwa kwenye suala la elimu. Tutaendelea kusomesha watoto wetu bure kutoka msingi hadi kidato cha 4. Tutaendelea na hiyo kazi ya kuwapokea wazazi mzigo. Serikali yenu itaendelea kusomesha watoto bila malipo. Lakini pia tunajua kwamba watoto hawa wakifika kidato cha 4, na kwa sababu tunawajengea mazingira mazuri ya shule, tumeweka maabara, tumeweka vitendea kazi vya maabara, hawa watoto watafaulu vizuri mno. Sasa kwa sababu watafaulu, lazima waende vyuo vikuu. Tunaongeza pia pesa za mkopo kwa watoto wa wanyonge watakaofaulu kidato cha 6 wanaotaka kwenda chuo kikuu, tunawaongezea fungu la fedha ili watoto wengi zaidi waende chuo kikuu kutoka watakaotoka kwenye shule zetu za kata. Kwa upande wa afya, tutaendelea na kasi ile ile.
Tumebakisha viporo kidogo kama tulivyoahidi kwenye ilani ya uchaguzi iliyopita, lakini tumesema tunajiandaa sasa tukakamilishe zile vituo vya afya vya kila kata, tunakwenda kuvikamilisha kwa Tanzania nzima. Lakini pia zahanati zilizobaki nazo tunakwenda kuzikamilisha. Pamoja na hayo, tunajiandaa kujenga, kuongezea hospitali 98 za wilaya, hospitali za halmashauri 98 zaidi, lakini tutaongeza na hospitali 10 za rufaa katika mikoa ile ambayo bado hawana hospitali za rufaa. Kwa hiyo kwa upande wa sekta ya afya tunajipanga hivyo. Rufiji hapa napo tutakwenda kwa mwendo huo huo. Lengo ni kumfanya Mtanzania awe karibu zaidi na huduma za afya. Katika hili la afya, ndugu zangu, wakati mwingine unapokwenda hospitali kama maradhi yamezidi kidogo, unaambiwa ulipe kidogo, uchangie kama huna bima ya afya. Tutakachokifanya, tunaandaa mfumo kuipa nguvu mifuko yetu miwili ya bima ya afya ili kila Mtanzania awe na kipande chake cha bima ya afya. Unapokwenda hospitali upate matibabu yote bila kulipa shilingi. Kadi yako ya bima ya afya ndiyo itakayokulipia. Lakini kadi ile unapoinunua lazima uilipie. Unalipa kidogo, unatibiwa mwaka mzima wewe na watoto. Kwa hiyo ndugu zangu, tunajipanga kwenye hilo. Lakini kwenye maji pia, kwenye maji kwa Tanzania nzima tumefanya kazi ya kuridhisha, lakini hatukufikia tulipokusudia katika awamu ya kwanza ya miaka 5 ya kwanza. Tulikusudia na ilani ilisema kwa vijijini mpate maji kwa 85%. Kwa bahati mbaya vijijini na mijini tumetekeleza kufikia 74%, na kwa maana hiyo kuna 26% imebakia ili tuweze kutoa maji kwa Watanzania wote mjini na vijijini. Na hiyo ndiyo kazi tunayokwenda kuifanya miaka 5 hii mkitupa kura za kutosha. Tunakwenda kujenga miradi ya maji, kumaliza adha ya maji mijini na vijijini. Kwa hiyo tunaomba sana ridhaa yenu, turudi tukamalize pale tulipobakisha. Lakini kwa upande wa kilimo, ndugu zangu, mmezungumza hapa kuhusu kilimo cha umwagiliaji maji, na mimi nataka niwaambie kwamba bwawa lile la umeme linalojengwa Rufiji litajenga pia miundombinu ya kumwagilia maji. Kwa hiyo bonde letu la Rufiji litakuwa ni bonde zuri la kumwagilia, ukiacha maji yale ambayo yatatumika kwenye kuzalisha umeme, lakini maji yatakayobakia yatazalishwa kufuga samaki, lakini pia kumwagilia kwenye kilimo. Kwa hiyo Rufiji, kaeni mkao mzuri, kilimo cha umwagiliaji kinakuja na ni kilimo kikubwa. Lakini pia tumesema pamoja na miundombinu ya umwagiliaji tunaongeza kazi au kasi katika utafiti wa mbegu, lakini pia upatikanaji wa pembejeo kwa wingi na kwa wakati. Kwa hiyo ndugu zangu, hivyo ndivyo tunavyojipanga kwa upande wa kilimo tukirudi miaka 5 inayokuja. Kwa upande wa umeme, naibu waziri amesema hapa, lakini kwa ujumla niwaambie tunachotarajia ni kwamba ikifika mwaka 2022 23 Tanzania yote iwe inawaka umeme. Vijiji vyote vya Tanzania tayari viwe vina umeme. Atakayekuwa hana umeme kwake ni yule atakayeshindwa na pesa ya kuvuta na kutia ndani kwake, lakini kwenye kijiji umeme utakuwepo. Kwa hiyo tunakwenda au tumeshajipanga kufanya kazi hiyo ya kusambaza umeme kwa Tanzania yote. Lakini pia kulikuwa na swala la ujenzi wa majengo ya halmashauri ambao bilioni 2.5 tayari zipo, na pengine ujenzi kama haujaanza nadhani utaanza karibuni. Umeanza? Mchakato umeanza, ujenzi wa majengo ya halmashauri na nyumba za wafanyakazi wa halmashauri uko njiani unakuja. Halmashauri ya Rufiji itabakia kuwa halmashauri bora badala ya ile iliyozeeka tuliyoambiwa.
Ndugu zangu, katika mipango yetu kitaifa, Tanzania tuna sera ya viwanda. Sera ya viwanda itaendelea. Itaendelea kwa sababu tunaamini viwanda ndivyo vitakavyotoa ajira kwa vijana wetu hawa wengi waliopo Rufiji. Kwa hiyo viwanda tutaendelea kuweka mkazo na tutaendelea na ujenzi wa viwanda mbalimbali kwa wawekezaji wa nje na wawekezaji wa ndani, ili uchumi wetu uwe uchumi wa viwanda na uwe uchumi unaokuwa kwa kasi. Lakini pamoja na hili la viwanda, tulizungumza na uongozi wa mkoa wa Pwani kwamba Pwani ni mkoa muhimu sana kiviwanda. Mkoa wa Pwani una viwanda vingi sana, lakini tunakosa chuo cha kusomesha vijana kuweza kuajirika ndani ya viwanda. Sasa nafurahi kusikia kwamba Rufiji, mbunge wenu, ameshaanza mchakato wa kujenga chuo cha ufundi hapa Rufiji. Nataka niwape ahadi kwamba serikali tutakwenda kumsaidia chuo kile kiweze kujengwa hapa Rufiji, na pengine ndiyo chuo kitakachotumika na mkoa mzima wa Pwani, kwa sababu tulikuwa tunaangalia chuo kikae wapi ndani ya mkoa wa Pwani. Kwa sababu Rufiji mmekwenda haraka, mmeanza mchakato, chuo kile serikali tutakwenda kusaidia kijengwe Rufiji, vijana wetu wasome wakaajirike vizuri kwenye viwanda. Lakini pia tumesema ndani ya ilani yetu tutaendelea kutandaza miundombinu ya usafiri na usafirishaji, usafiri wa barabara, usafiri wa reli, usafiri wa majini na usafiri wa angani. Hiyo kazi tutaendelea nayo, na lengo ni kuvuta watalii wengi zaidi waje Tanzania, waje Rufiji, walete fedha yao ingie kwenye nchi, ikuze mapato ya nchi. Kwa hiyo watalii sasa watakuja na ndege zao, lakini na za kwetu zitakuwa na uwezo wa kwenda kuwachukua na kuwaleta. Lakini jengine, tunanunua ndege nyingi ili tuweze kurahisisha usafiri wa wafanyabiashara wetu, lakini pia bidhaa mbalimbali kutoka nje kuja ndani na kutoka ndani kwenda nje ya nchi. Minofu ya samaki na bidhaa kadhaa ambazo Tanzania tunazalisha, tuwe na usafiri wetu, ndege za mizigo zitakazoweza kusafirisha bidhaa zetu kwenda nje kwa ajili ya masoko. Tuna soko kubwa ndani ya Afrika Mashariki. Nchi zetu 6 za Afrika Mashariki ni soko kubwa la kutosha. Lakini Tanzania pia ni mwanachama wa SADC, nchi za kusini mwa Afrika, na kwenyewe kuna soko kubwa ambalo Tanzania jinsi tutakavyojituma ilo soko hatuwezi kulimaliza. Kwa hiyo ndugu zangu, tunajenga miundombinu hiyo ili kutumia masoko ya jirani tuweze kuuza bidhaa na wao wauze kwetu ili tukuze biashara. Hiyo ni kwa upande wa usafiri na usafirishaji na miundombinu ambayo tunajipanga kuendelea kuijenga ndani ya nchi yetu. Lakini pia tumesema katika swala la maji, tumejipanga kujenga mabwawa kila wilaya, bwawa la wastani litakalokinga maji ya mvua. Ndugu zangu, nyie nyote ni mashahidi, mwaka jana zilinyesha mvua nyingi sana. Tulikuwa na miezi si chini ya 4 ya mvua mfululizo, lakini maji yote yale yalipotea, yalikwenda na hatukuyakinga. Sasa tumejifunza jambo kwenye jambo lile. Tumesema tutajenga mabwawa kila wilaya yatakayoweza kukinga maji ya mvua, maji ambayo yatatumika kwa kilimo, lakini yatatumika kunyweshea wanyama wetu na kupunguza migogoro ya wakulima na wafugaji. Kwa sababu wakati mwingine mfugaji anakwenda kufuata maji kunywesha mifugo kwenye mashamba ya wakulima. Ng'ombe anapokwenda haelewi hili ni jani la mpunga, hili ni jani la kula. Yeye anaona jani anakula. Na wenzetu wale, mtu mmoja ana ng'ombe 2000, 1500, ng'ombe 500. Si rahisi kuwazuia kwa mara moja. Kwa hiyo tumesema tutajenga mabwawa mbali ili kuwaepusha wasipeleke ng'ombe kwenye maeneo ya wakulima.
Lakini niseme pia wafugaji wapo hapa na wananisikia. Na vizuri tumekuleteeni mkuu wa wilaya ambaye ni jeshi yuko hapa, na ninamuagiza kwamba hizi pirika za wakulima kutumia nguvu zao, wafugaji wakenda wakalisha, halafu kwa sababu wana fedha wakafanya kiburi, mkulima nguvu imepotea, iwe mwisho. Na kuomba sana Mheshimiwa DC, simamia hilo. Simamia hilo ili wakulima wafaidi nguvu zao. Lakini na nyinyi wakulima msiwafate wafugaji kwenye maeneo yao, kwa sababu imesemwa hapa kwamba sasa mmeshagawa wakulima kwao, wafugaji kwao. Kwa hiyo kila mmoja asimfate mwenziwe. Lakini kulikuwa kuna tabia pia, mfugaji akisha kulisha anahonga kwa mwenyekiti wa kijiji na kesi na babaishwa yamekwisha. Sasa mfugaji atakayepeleka mifugo kwa makusudi kwa wakulima akala mazao, mfugaji yule atalipa fidia ya mazao kwa wakulima. Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko hapa atalisimamia hili.